Nianze tu na kusema neno moja kwa haraka haraka kwamba ama kweli nimeamini kitu kimoja kwamba mfalme ambaye ndiye mume, sisi waume tuna sura ya kifalme. Mfalme amepaswa kupata mke mwenye hekima, mwanamke mwenye ile akili ya kuweza kupambanua vitu na kuviweka sawa. Mungu ameweka hili jambo kwamba mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake, kwa maana kwamba ndoa inahitaji sana maongozi. Unaposikia mume ni mfalme, manake ni kiongozi. Anaongoza ndugu zake, anaongoza familia yao, anaongoza yamkini hata na ukoo wake. Kwa hiyo yeye ni kiongozi, mume ni kiongozi. Kwa kama ni kiongozi, anahitaji msaidizi ambaye ni mke wake. Huyu msaidizi ni muhimu sana awepo na hekima, kwa sababu hekima inamtazamisha mfalme. Upumbavu unampofusha mfalme. Kuna wanaume wengi wanapofushwa na upumbavu wa wake zao, na ndio maana anasema mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake. Kwa hiyo tumeona hizi kesi nyingi sana katika ndoa za watu wengi. Unakuja kukuta mwanaume anapata changamoto nyingi, lakini unakuja kukuta kwamba okay, kumbe ni mkewe alikosa hapa busara. Sisi wanaume tunapokuwa tunatafuta mtu wa kuoa, kitu cha kwanza tunachoangalia sio uzuri wake, tunaangalia akili yake. Mwanamke ambaye akili yake haiko vizuri, uwe na uhakika mtasumbuana huko baadaye, na mnasumbuana kwenye eneo la maamuzi. Ndipo unapopata hekima, maana hekima ndio yenye kutoa maamuzi.